Kwanza kabisa ni kweli alivyoeleza Samahatu Sheikh Uthman bin Khamis kama ilivyotangazwa kwamba leo hapo tungekuwa na dua ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Mufti alitaraji kuhudhuria, na pia nilimwalika Mheshimiwa Waziri Mkuu alitaraji kuhudhuria, lakini baadaye baada ya mazingira kubadilika ya kasi ya taarifa tulizokuwa tukipokea kutoka serikalini na Wizara ya Afya, tulichofanya ni kubadilisha wito wa wakuu zetu hao kuhudhuria, kwa sababu kuhudhuria kwao kungefanya mkusanyiko ungekuwa mkubwa zaidi. Na hiyo ndiyo sababu pekee kwamba lau ile taarifa ikiendelea kama ilivyokuwa, uwepo wa Mheshimiwa Mufti hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana yake hii mitaa yote ingekuwa ni hatari. Kwa hiyo tulikhairisha kwa kuzingatia hilo, na badala yake sasa msikiti wa Mtoro kama msikiti wa Mtoro umechukua nafasi ya kuitikia wito wa Mheshimiwa Mufti kwamba kila msikiti waendelee kumwomba Mungu. Kwa hiyo dua hii si ya kitaifa wala si ya kimkoa, ni ya msikiti wa Mtoro wenyewe kama alivyoagiza Mheshimiwa Mufti hafidhahullah wa raa kwamba kila msikiti wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nilikuwa nataka niwatoe wasiwasi Sheikh Abdallah na Sheikh Abbas. Nilikuwa ninakohoa kohoa hapa mbele yao, naomba wawe na amani, sina corona, ni kikohozi cha kawaida, ni kikohozi cha kawaida, na Mwenyezi Mungu ataendelea kunihifadhi. Mimi naamini mtu wa adhkar hawezi kupata corona. Mtu wa Mungu ambaye ana adhkar akiamka na bismillahi alladhi la yadhuru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa kwa idadi yake, akiamka a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq kwa idadi yake. Maana corona au virus corona, kile kirusi ni khalqun min khalqillah, ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukiamka asubuhi una uradi wewe, Allahumma inna a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sasa corona gani atakupata wewe? Ila kama unaamka una uradi, man la wirda lahu fahuwa qird, unaamka kama nyani ngedere, una uradi, una maneno ya kusema, utapata corona kweli? Kwa hiyo sisi watu wa Mungu ambao tukiamka tuna nyaradi zetu, tuna amani. Kwa hiyo corona haipo hapa kwangu. Sheikh Abdallah, uwe na amani, kikohozi cha kawaida. Lakini muhimu kwamba zile taratibu tulizopewa zinakubaliana na maelekezo ya Kiislamu. Min maqasid sharia ni hifdhu an-nufus, hifdhu an-nufus wa himayatuha wa wiqayatuha. Nafsi ni lazima zihifadhiwe. Kwa hiyo tunapoambiwa tusipeane mikono, tusipeane mikono kweli. Tusikumbatiane, tusikumbatiane kweli. Hii hali tunayoiona hapa, ukaribu huu ni kwa sababu maradhi hayo hayajakithiri. Yakikithiri maradhi hayo, hatutaingia msikitini na wala hatutakaa. Na kufanya hivyo mina al-mashru'iyya ni jambo la sawa sawa. Tunapoona kule haram watu hawaikaribii al-Kaaba. Al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba haiwezi kuwa tukufu kuliko uhai wa Muislamu. Uhai wa mu'min wa Kiislamu ni bora kuliko al-Kaaba. Al-Kaaba uabudiwa na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inafika wakati al-Kaaba inaachwa ili kulinda uhai wa nani? Kulinda uhai wa mwanadamu, uhai wa mu'min. Kwa hiyo uhai wa mu'min ni bora zaidi kuliko misikiti yetu, kuliko nyumba zetu za ibada. Na ndio maana tumeweza, na ikifika wakati tunaweza tukatengana na misikiti yetu kwa sababu ya kulinda. Nakumbuka Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, alipata kumwambia muadhini wake kwamba unapoadhini ukifikia pale mahala unaposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ukifikia pale hayya ala sala, njooni katika sala, usiseme hayya ala sala.
Ilikuwa ni wakati wa matir, kulikuwa na mvua kubwa. Kulikuwa na mvua kubwa, ardhi imeroa sana. Abdullah ibn Abbas anamwambia muadhini wake kwamba ukifika hapo hayya ala sala, usiwaite watu katika swala, bali useme sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, swalini katika majumba yenu, swalini katika majumba yenu. Ndiyo adhana inasemwa hivyo. Sasa hiyo ni mvua tu, kwa kuwachelea watu wasije wakateleza wakaanguka kwa sababu ya kuja msikitini, wasije wakachafua nguo zao kwa sababu ya matope. Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma alimwambia muadhini wake hivyo, na baadhi ya masahaba wengine walimpinga, akawaambia qad fa'alahu man huwa khairun minni, jambo hilo amelifanya aliye bora kuliko mimi, kwa maana ya Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukifika wakati hatutakaribiana hivi, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usifike wakati huo, na ukifika ni lazima tutii, na hiyo ndiyo sheria. Wala usijitie udarueshi kwamba akitaka Mungu bwana, corona si mpaka atake Mungu. Sawa, mpaka atake Mungu, lakini Mungu huyo huyo anataka uvaane na sababu. I'qilha wa tawakkal, uvaane na sababu. Haiwezekani umekuja na gari yako pale umeipaki hujaifunga, unasema Mungu yupo. Watu wataingia, watachukua vilivyomo na wanaweza kuondoka na gari. Hakuna Mungu hapo. Mfunge mnyama wako kisha mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unampa mtu mkono, unakumbatiana na mtu, wakati wataalamu wamekwisha sema hilo linaweza kusababisha maambukizi, ukasema wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu. Hiyo itakuwa ni tawakul walaysa tawakkul. Huo utakuwa ni uzembe na wala sio kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kuvaana na sababu. Kwa hiyo tukiambiwa, mfano tumeelekezwa, mufti ametoa maelekezo, watu wakija msikini tutawadhe huko tuliko. Maana yake nini? Ili mabomba yale ambayo kila mtu anayagusa, pengine anaweza kaja mtu hatujuani kaathirika, akigusa yale mabomba, maana yake mnaendelea kuambukizana. Lakini tukichukua udhu huko tuliko, inasaidia katika ile habari ya kugusana, inasaidia kujihadhari na kuchukua hatua. Kwa hiyo haya maelekezo haya yaendelee kufuatwa. Kufanya hivyo ndio Uislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie na atukufurie dhambi zetu mbalimbali na atuondolee balaa hili ambalo lililoingia katika ulimwengu huu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu.